Mheshimiwa amesema hapa, huyu ambaye ametoka rafiki yangu Mheshimiwa Nyakundi, najua tunatoka sehemu moja Kisii, amesema oh, Didmus ni mtu mzuri, ati oh, wamama nyinyi sijui mkiomba kila kitu sijui mnatupea. Mimi naambia mheshimiwa, kama ni kiti sawa, sio kila kitu, wewe wacha kuharibu. Hawezi sema ati oh, wamama ukiomba kila kitu sijui mpea Didmus. Hiyo mnaharibu ama namna gani? Sasa wewe, sasa hata ukiangalia Didmus honestly, na sasa kidogo unajua Mungu amempatia nguvu na uwepesi ya kukimbia kaunti mzima, lakini hiyo uwepesi ukisema kila kitu sasa, si hata mwili itaisha vile ukiangalia. Kama already yako namna hiyo, sasa angalia vile yako sasa wewe, hata kama wanasema usidharau wembamba wa reli, hapana. Wanasema unajua balloon hata ikiwa kubwa inadungwa tu na sindano, lakini sio kila kitu wa mama, patia yeye kiti, sio kila kitu. Unajua kuna vitu zingine bwana, na unajua huyu jamaa akiongea hiyo hakujua hii ni Mount Elgon. Hii ni Mount Elgon bwana. Nimeona kuna jamaa mwingine ameinua fimbo hapo wakati Didmus. Hii ni Mount Elgon, si ya kukimbilia hivyo. Oh. Unajua huyo hajui, eh? Nimeona jamaa unajua akiongea Didmus alikuwa amegeuka akaangalia madam fulani akiniambia unajua huyu amevaa nguo smart nini nini. Jamaa mwingine hapa akainua fimbo, nikasema hapa itawaka moto. Na ni Mount Elgon tunaijua. Nyinyi ndio mna protect sisi katika hii Kenya. Ile jina nyinyi mko nayo. Yeah. Ile jina sisi tuna, mimi nimeangalia hata nilitaka kuona hao watu wa Mount Elgon wanakaaje. Vile mnajua kuchunga Kenya, mnajua kujichunga, hata mkaset history. Mbunge wenu mnapenda yeye mpaka mnachagua yeye akiwa ndani ya jela. Haki ya Mungu. Mimi sijaiona. Mimi sijaiona watu kama nyinyi. Ai, inaonekana huyu mheshimiwa akimaliza mimi nitakuja nisimame kiti hapa. Lakini mtanienjoy, mtanipea? Mtanipatia kiti? Mtanipatia ya juu ama yake mtake? Ya juu. Ya juu kabisa. Hiyo mtaachia Weta amalize kwanza. Hii kitu iko na sequence, unajua iko na line. Hii ukikuja hapa tunataka kuvuruta watu ingie sijui nini, ni kama hii yoda ya Bungoma. Ishajipanga. Imejipanga, oh, Lusaka toka, ingia Didmus. You know imejipanga. Mtu akikuja hapo katikati itakuwa ngumu. Kwa sababu hii ishaenda. Hii imeenda bwana. Hii imeenda. Imeenda ijaenda. Imeenda ijaenda. Ya mwisho. Hii maneno hii ya Kenya, unajua nyinyi mnatuonanga tukizunguka sana Kenya. Kwani mnafikiria sisi ni wajinga? Unajua Wakenya wako hapa. Unajua tumesikia, tumekuwa tukiambiwa story mingi, story mingi, hata naambia mheshimiwa majority leader ya kwamba mkisema wakati yule Mkabila alikuwa anasema maneno ya mlima, angejua kwamba kuna pia mlima inaitwa Mount Kenya. Mount Elgon. Sio tu Mount Kenya peke yake, ukiamka asubuhi Mount Kenya, ukiamka asubuhi Mount Kenya. Kuna Kenya ingine inaitwa Mount Elgon. Iko sawa, iko sawa. Na kukasirika na sisi bure, ati tunatembea, ati tunatoa pesa. Wewe ukiangalia sisi wote hapa ni wanaume. Simeangalia hapa, kuna ladies hapa tunatembeanga na wao pia wanajisimamia. Lakini ukiangalia sisi wanaume kila mtu amejikaza na kapesa kake anatembea. Si wanaume wote wanawekewa pesa yao kwa bibi zao, kwa handbag ya bibi zao bwana. Wewe unajua kuna mabibi ni wazuri. Lakini ukizoea kwamba ukiamka asubuhi ile pesa unaunda, unaambia bibi yako weka hapa alafu tutoke na wewe, unipangie budget. Anaingia kwa gari. Hata wanawake hawapendi hiyo maneno sana. Mwanaume lazima ujisimamie, unatoa yako, unapea bibi hii yako, hii ni ya kununua shamba, hii ni ya kununua nini. Lakini sasa mwanaume ukiamka, hata ukiingia gari yako handbag ya pesa uko nayo, unawekea kwa bibi. Bibi anakaa hapa na wewe unakaa hapa. Ukishuka gari kwenda rally, ukienda kupatia na shilingi 50,000, bibi anakuambia hiyo ni nyingi. Hiyo usijaribu kutoa. Unarudisha. Ukiingia kwa rally ukizungumza, ukienda kuongea, anakuchuna kutoka hapo kwa gari, anakuambia hujaongea hii, finya wao, finya wao. Mwanaume huwezi kuwa normal, unafikiria unatisha, unajua unaongea ni kama unataka kutisha, kufurahisha bibi yako, kumbe bwana sio watu wote wanaogopa wewe kama vile bibi yako anakuangalia anatetemeka. Hapana. Hii dunia my friend, wacha kila mtu ajisimamie afanye vile anataka na pesa yake. Mimi nikikuja Mount Elgon, wewe unakasirika kwa nini?
Weta akikuja Mount Elgon unakasirika kwa nini? Kapondi akileta wageni hapa waongeze darasa unakasirika kwa nini? Unafura, unakaa hivi vile mwenzangu amesema Javeth, mpaka unasahau fashion, unaenda kutafuta koti kubwa, unatembea, unafungia hapa juu ndongi, hata tukikupatia mahindi ukulu unakula. Sasa wewe table manners hakuna, kuongea ni hasira, uchungu imejaa, macho imekuja. Enda hospitali bwana, utagonjeka. Macho inakaa hivi my friend, imeongeza another layer hivi, imeongeza another layer. Mwili sasa, tumbo pia kwa sababu ya stress imeongeza another gas, sasa imekuwa round mshipi tatu. Sasa wewe, hii dunia bwana, wacha stress, wacha iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa. Na kukuja kututishia tishia hapa, sijui oh, tutaona wewe unaambia nani tutaona? Na unatafuta markets, unatembea tu kutoka Mombasa sijui na mwenzako huyo, ati mnazunguka tu kama kutafuta market mahali watu wako, magari zinakuwa nyingi kuliko raia. Si mkuje kwa kijiji muongee na watu vile tumekuja hapa, msalimie watu ama namna gani? Hata ninashindwa na huyu kiongozi ambaye alikuwa vice president, ambaye ako na experience, amekaa mbunge miaka mingi, anaitwa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mimi hata nashindwa na yeye sana sana, huyu jamaa wa watermelon. Yaani wewe umekuwa vice president, umekuwa minister, umekuwa miaka mingi katika serikali, unakubali kudanganywa na mtu ya quarter term. Yaani mtu ya quarter term, mtu hakuweza kuconvince wabunge 10 wamsupport, hakuweza. Sasa jamaa ndiye anakuja kuketi chini kukuambia vile atakupangia wewe ukuwe rais. Ay, Mount Elgon tuko sawa? Mount Elgon tuko sawa? Unajua hii ni Mount Elgon, msiangalie nyuma, mniangaliange tu. Nikiongea tu unajua hii ni Mount Elgon bwana. Mimi kwetu ni yuko Kisii bwana, angalia. Na usimwangalie mimi ni kijana, mimi sijaoa. Hapana, msiangalie nyuma. Hao ni wageni wamekuja. Tuko sawa Mount Elgon? Tuko sawa? Ni akina nani wanapenda William Samoei Ruto? Wacha nione kwa ishara ya mkono. Nyinyi mnapenda William Samoei Ruto? Ni nani amejenga hii shule? Ni nani amejenga hii shule? Ni nani amejenga? Anaitwa Ruto. Nani amejenga hii shule? Nani amejenga hii shule? Mnataka akuje tena hapa? Mnataka akuje hapa? Mnataka akuje hapa? Haya basi, nikisema Ruto mnasema two term. Ruto! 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 2027! 2027! 2027! 2027! Nyinyi wote mnasema two term. Hebu nione ishara ya two term, hebu nione ishara ya two term, hebu nione ishara ya two term. Asante sana, Mungu awabariki.
Haya, haya, kwa sababu.
Kwa sababu.